Wa Kilifi South. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Kwehu kwehu ni kuzima tototo. Bila shaka mudasikirata na madzonena ha. Mvurya adzanena, Joho akanena, na angine makanena, sivizho? Na kimidzi chenda funamba munju kukola kaumala munju, sivizho? Na mwana msikizi kamirodi, sivizho? Bekale Mvurya adzanena haha na Joho akanena na kudza nkala wehu. Hata mimi sidhani nikinena undakala wehu. Vinamba ninene? Ama vinatosha ozhao? Vinatosha ama ninene? Mimi na hawa ndugu zangu hawa wawili, Joho na Mvurya, tulikaa siku moja kule Nairobi na tukasema kwamba huu msimamo wa kisiasa wa pwani hatutaletewa na watu wengine kutoka pwani. Ni sisi wenye hupige vinyoto, hushauriane, hukate kauli, be fwambire wako kwa Nairobi. Manake kawaida yetu sisi hapo pwani, funaola maingu gagwire, be gaze vivi, na rivuto vivi, tagaze ganye haha. Kafuhusika na mipango ya kukeresi na kukata kauli, kukala pwani ni fwende kuku. Kwa hivyo baada ya kikao kile, tukasema kwamba tutaenda kila eneo bunge la pwani ili tukae na viongozi wetu wa mashinani, tushauriane, tukate kauli pamoja. Na mimi nataka niwaambie hivi leo kwamba tumetembea maeneo bunge yote ya pwani. Imebaki hii ambayo tunaimaliza leo na Changamwe kule Mombasa. Tuwe tumemaliza maeneo bunge yote ya pwani. Na kila tukienda tuna ajenda mbili peke yake. Maana amidzi manamba mudzi usokala na mashauri si mudzi. Edozi. Mudzi usokala na mashauri si mudzi. Na ipwani humane mane kwa sababu kakuimba jumula, hukakeresi, fukambirana, hukakanyana, ili mwenye kombe angwe haya, tosa kombe usunenoni, kaukanyana. Lakini safari hii tuliamua kwamba pwani itakaa ishauriane enye kwa enye bila mtu akumbolai. Sisi wa pwani ya kiyehu fukeresi, hukate kauli, humanye mwakani mwezi wa 8 ino pwani funaihirikaye. Ndo kikao kiki cha vivi rero. Haha be hupalani vivi rero haha. Mashauri na go hundigokakata haha. Si ga Joho, si ga Mvurya, si ga Keni, si ga kwangu, gandakalani gatwa hiko a Kilifi South. Ni karakara? Kahushindwa sisi kukilinga haha. Be kibomu. Kahushindwa kuikarali bomu sana haha Kilifi. Lakini orokeresi fukema a. Umuhi usupande kula kozulu. Fukeresi na shina ra Kilifi South. Vilongozi a mudzini, opinion leaders, ario madzakuria, ario makinena kukala Kilifi South yende kuku, inenda. Makikahala kayuka. Ndo mukitsagulani uni. Muna umuhimu kamuna muhimu? Kala ukeresi haha, manya watsagulwa tototo sana. Mana hunamanya bidii ya kwako ko mudzini. Funamanya kilungo kibomu ko mudzini. Be ani mama na ani baba. Go hundigokakata haha, gasibaki haha mahemani bule. Gaendehi? Gahirikwe ko mudzini. Cha kwanza nikianza, ajenda ya kwanza. Kudzakala na khululu nyinji sana.
Si mitandao, si mahangani, si bala hiyo, oh Ruto virya, Ruto virya. Na malayu mwana mlume fwe Ruto yuyu. Hivi leo tumchambue, tujue ule uongo ni upi, humanye ujeri ni hiwo, Filifi Nyange ni hiyo na Wangba ni hiwo. Ni karakara. Manake nataka niwaambie, na nafikiri mbunge wa kwenu kwa sababu asindana kuchesa kuku omorofi shakari, lakini na malani ambire atwa Kilifi South na Pwani jumula. Hudzarira sana sisi atwa Pwani kumala kilongozi andei manaswi. Mana Kilifi South kayanzire dzana, yanza kapindi sana. Pwani kayanzire dzana, yanza kapindi sana. Ela lolani chokitai fuzakala na maraisi atsano yari mumuni watsano: Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, mwana wa mfazi ndo Ruto akidza. Vikara nahuzuze kaizano atsano ni hani ariye azampatira kituro mupwani aremere. Oramanya ganyika gazananyika, sivyo? Ganyika gazananyika, gachonyi gazanachonyi. Au zene vilongozi ya kwenu abunge, mawaziri, mana manyaka mare zo pesa ambazo hangurutwa kale rais zizatima haha mzini. Na kale kama ambirire na malani ambire zo hesabu ndani ya miaka mihahu Ruto na serikali ya kwakwe madzazika haha mzini haha pwani bilioni 340, azungu manamba 340 billion na zaidi. Kitu kiricho kakizangwe kuhendwa kamari rais yoyosi, si Jomo Kenyatta, si Moi, si Kibaki, si Uhuru, jahendwa ni yuyu Ruto. Vikara swala ambalo hujuze, ile swali ambalo nitujiulize sisi wa pwani, kwa nini lilimchukua rais wa tano Mheshimiwa Ruto kutuletea bilioni zaidi ya 340 ya maendeleo hapa hapa pwani? Zino pesa reka ziko vilongozi, hii pesa haikuwa wakati wa Moi, haikuwa wakati wa Kenyatta, haikuwa wakati wa Jomo Kenyatta, wakati wa Kibaki. Were zikuko, lakini were ni athiriri kama jalinoni kama jali ya pwani. Pesa zikuko kwa Nairobi. Mtu asikwambie serikali ya kitaifa haina pesa kuleta maendeleo pwani. Pesa ya maendeleo ilikuweko mwaka wa kwanza tukipata uhuru, pesa were ziao. Ela Jomo Kenyatta were kana haja nasu. Vinaza be vinaza vikwerekweche jenye. Omandero ganaza beganaza vichache jenye. Kukungine ngira zinatengezwa hata mbuzi zinazigowa mongirani. Zongira bewe maka mage matsere kwa sababu magari kakuna alangira zikuko. Ya Kilifi South ni inguri kigwira mnamuhukana Kenchonga bungo wani uno ningira ino huna muse Kenchonga. Pesa inatoka Nairobi, haitoki kwa Ken Chonga. Lakini safari hii lolani zongira za lami ambao zinatengezwa hahakare ha Kilifi South, zo za lami richani za maram o za lami, kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki kabisa. Bemuna manya atwa mudzini gaga mazogosa gatengezago gaga kuna ngine kama na haja najo. Jo mtu akilifi apate barabara lami Vinatsukiza alume kule Nairobi. Oja mtu wa pwani apate shamba la kwakwe. Manake juzi mlikuwa pale Mama Ngina pale. Mheshimiwa Kene aliwaleta wengine pale Mama Ngina, pale Mombasa. Wakati Rais Ruto alikuja kuzindua rasmi mradi wa kukomboa mashamba ya pwani. Mimi zakala gavana ha Kilifi. Na hakuna mwezi ulipita pasipo wakazi wa Kilifi kuja pale Kilifi chausa mabandirwa nyumba za kwao, shamba rina malona abonyenye. Na hakika gavana Mung'aro rosha kariro anaro hata vivirero. Shamba na mpwani. Miaka 60 ya uhuru mpwani acherana rira shamba ra kwakwe. Vina maana vino. Tulikuwa na serikali ya Jomo Kenyatta haikushughulikia mashamba gapwani. Moi, Kibaki, Uhuru, hata zangira Ruto. Miaka mihandahu za tariza, mirongo mihandahu za tariza. Leo hii ameingia Rais Ruto, shaka la mashamba tutalizika katika kaburi la sahau kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto. Magavana hamwenga na gavana wa kwenu, tulikaa pale Ocean Beach pale Malindi, kila gavana akapeana orodha ya mashamba yenye utata. Ile orodha tukaweka pamoja, tukaipeleka kwa Mheshimiwa Ruto. Kila bwenyenye anasumbua Kilifi, wife ni Ruto, rino shamba na ruguzaje? Ni milioni zizi, ndakupa zizi. Huyu Mung'aro anajua ni mashamba mangapi ambayo yenye utata hapa Kilifi na ni mangapi ambayo tunaanza nayo kuyanunua kama serikali. Na chausa ni shamba rigulwe rigerwenye enye ni hani ni nini? E Jomo Kenyatta kashadima, e Moi kashadima, ye Kibaki kashadima, ye Uhuru, ela kwa sababu kama na haja na siswi nasi upate katekoteko kavikalire. Tumepata rais ambaye anajali mpwani. Tulienda sisi kama viongozi, hawa viongozi wamekaa hapa, tulienda Nairobi hapa kumuona rais na tukamwambia rais, haiwezekani kwamba matokeo ya mitihani ya kitaifa ikitoka, ukiangalia pwani iko wapi, usanze na zulu. Kalo na mala umanye pwani iposition nyingahi, usanze na zulu. Maana unda hala muda, anza na kutsini, undaipata vikara je. Kwa nini saa zote matokeo ya mitihani ya kitaifa hapo pwani sisi tuko nyuma? Tukamwambia rais, la kwanza, watoto wetu wanapenda kwenda shule, lakini shule ya pwani yenye walimu 2000 ina walimu wawili peke yake wanalipwa na serikali. Walimu 20 wanalipwa na ninyi wazazi. Ndojo sojo. Boza lala na nzala kumuzini. Unamboza pesa kumria mshahara mwalimu. Mandauka kama kwa walimu. Mwalimu anafundisha, baada ya wiki moja maiwe akwenda. Baada ya wiki mbili anaenda. Manda shomanu. Mitihani ikiza mandakirao. Tukamwambia rais, tunataka walimu pwani na sisi angalau elimu ipande. Lolane mwanamulo mashurisho henda. Kwa sababu hakuweza kuajiri walimu wa pwani peke yake, ilibidi ajiri wa kila pahali hapa Kenya. Aliajiri walimu 100,000. Mosi, hiri, hata laki mwenga o walimu. Kitu kilicho kakitengezore ni rais yoyose aretangulia. Na walimu hao anji marefu ha mujini. Vinakala kavikala. Vinakala kavikala. Bazambo la chonyi bomu ni anga yano. Watu wa chonyi bomu, achonyi bomu, Chonyi bomu ndo Kitale hakilifi. Na hawa watawaambia hawa. Wakati Uhuru ndo rais, kipeto cha mbolea were ni elfu fungahi ndo sojo. Vino kagunia kambolea ni shilingi ngahi? Shilingi ngahi? Mzasikira kuno. Bei Idzagba kisha idzagba zaidi ya nusu. Chausa ni mikakati ya Ruto na serikali ya kwakwe. Wakulima sahi badala upate vipeto viri zo elfu fungahe una bado upate kipeto kimwenga yo elfu fungahe una vipeto viri kisha na chenjia kwako. Vinafaa kavifaa. Akiuya hao wakati anipiga kampeni Mheshimiwa Ruto alisema kwamba haiwezekani, kuna Wakenya wanavumilia na kuna Wakenya wanajivunia. Kaidi mikika Ken Chonga haha akalani Mkongo anaenda hospitali ya kifahari Mombasa. Onyaba muhoho haha vipingo akala Mkongo funa mtsangira ila hiri kwa hospitali ambao takaina hangine madawa. Ruto akasema haiwezekani, kwandiko kwenda Ken Chonga na ande kwenda Bamuho katana kale ni Akongo. Pale ambapo Rais Ruto atatibiwa hapo hapo ndawekazo anakwenda akatibiwe naye. Ndio maana akaja na mpangilio wa SHA. Mimi ni memba wa SHA, yuyu mama ni memba wa SHA. Ndio sio? Mama, wewe ni memba wa SHA sio? Ha? Ni memba. Joho ni memba wa SHA, Mvurya ni memba wa SHA, gavana wa kwenu ni memba wa SHA, mimi ni memba wa SHA, kila mtu hosi wa munyanje. Hakuna huyu ni mkubwa, hakuna huyu ni mdogo. Sote tunakatiwa huduma yetu ya afya ni ya SHA. Nikala Mkongo shaenda ndira mimi. Uwe na kala Mkongo shaenda kurira. Tumefanya nini? Tumekuwa sawa. Hoka pindi. Hoka pindi. Unamanya mama namba ho sha ina unamanya hatari vuri rivi. Ivula vuri. Ama mnariraize. Ikize na zana maimbu. Kakuna kizo kinda kuza bilamu. Utungine. Kojo kale mnamba sha hata kale na utuani lakini ikitengezwa tototo inauvusha kayuvusha. Leo hii hawa waheshimiwa watakuwa mashahidi. Mtu akiwa mgonjwa ilikuwa kashamba nikaguzwe, kabuzi kaguzwe, hebu harambe ya vilongozi ndo mkongo aendeze ende hospitali. Vivi kidogo vizaenda puye kidogo. Sababu ya noni? Sababu ya SHA. Kitu ambacho ni ufanye ni ujiandikishe na upate huduma ya afya. Hiyo yote ililetwa na nani? Na Mheshimiwa William Ruto na serikali yake. Vikara na malanauze apwani. Reroi kuna turo kamana haja nagaga maendeleo gaze haha mzini pwani. Hata matungana kuro Nairobi. Kuna watu walikusanyika kule Nairobi kumzungumzia Ruto ni kwa nini anapeleka pesa nyingi sana huku pwani. Manake wamezoea pesa hizi kawaida ni ziende pahali pengine zisifike hapa pwani. Na kwa sababu zina mzini matsukirwao. Wakakaa wakazungumza ni vipi tutafanya pesa hii isiende pwani. Cha kwanza kuhakikisha kwamba pesa hii haiji pwani ni kumtoa William Ruto katika kiti. Maana akimbola kuzabaki hariahu kadauka lugwe. Barabara kakuna. Utuani kahunda pata. Manarie venda vijo ni yanangba hendeze au. Wale jamaa wakakaa kikundi, kile kikundi wakakiita one term. Ndo jina la kwao. Hata vive kuna moro one term vive. Uzaduka ko Nairobi. Na malaniku uzewe mpwani. Uno moro one term una faida yani kwa kwako. Maana agenda ya kwanza ni zipesa ziweko kwa lumejeri. Halafu wewe wa pwani unasimama hapa pia na wewe unasema one term. Ndio maana sisi wakazi wa pwani tukisema two term tuna sababu. Tuna sababu. Maana tio manaza kumanya mambo la nahi hawana agenda ya pwani. Mtu wa one term akiza hamuze una mipango yani ya mashamba hano pwani.
Ili mpwani apate mashamba? Kana. Una mipango yani ya kishoka la uchumi wa bahari ambao wizara yake inaongozwa na Mheshimiwa Joho? Una mipango yani kunula uchumi wa bahari hano pwani? Kamana. Watu wa one term hawana ajenda yoyote ambayo inamgusa mpwani. Mwenye ajenda na ametuonyesha kwa vitendo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Bojo kalo haha unatariza moro one term, kuna tofauti na mtu anatariza zombe haha. Mnamanya zombe? Mnamanya zombe? Wangapi wamefika Malindi hapa? Ni angapi? Hariahu Malindi, hariahu. Pale ile soko la zamani pale. Were hana mwembe hariahu. Mubomu wagba vivi. Hangu Gideon Mung'aro ni meya. Ule mwembe ulikuwa ni mwembe unefwa mwembe wa nyufu. Mna makwano ndo unefwa mwembe wa nyufu. Ha? Kila maiti maana siswami zichenda. Baha vivi kuna katekoteko. Lakini wakati huo wereka huna mbavu za kukodisha gari kwa maiti kuirika mjini. Kwa hiyo mtu akifari wa Malindi anahalwa omwiri unaze kwa hari mwembeni. Na kwa sababu una roho mbazi ukiamba zombe uzanulwa karo mwiri. Kalo nenda gongoni hebu naza hakili south. Ukifishwa kwa chocha uzahalwa ni atanangine. Ukifika sima bala hiyo uzahalwa undafika. Hedu zatumia. So zombe ro vikara siku mwenga hana kijana rekoto kuro maweni Malindi. Akotoni akora. Akora mkiholo mwiri makubagari mwembe wa nyufu. Kwa sababu za zoera beke amba kibanga na kibanga hola zombe zombe beke hirikwa. Alikuwa anapelekwa gongoni ndo kwao. Arofika gongoni kuno polisi mamalo mana mala akora no mwiri. Makamba kuna mwiri uzakira kuku unahirikwa gongoni. Polisi walifuata ule mwili mpaka akafika katika boma la mzee Bemuche. Makiona mwiri uze kwa haho o atana maroka la mazeko mwiri kipanga nacho tikino kizengera na polisi. Makangwa o mwiri na ninwenye left thin pandani ha. Wale vijana walipiga miaka 7 prison. Chausa ya kugbira zombe kumanya rizambola nahi kumanya zalagbani hani kumanya na utuani. Betiro zombe rawanta mutiro rikudzani. Tiro mana kunangi na Kilifi, Kilifi North ya. Tiro rinaza. Beri gbire manya nacho kipanga kinido kinyuma nacho cho kipanga. Tunasema sisi hatutafuata vitu ambao hatuvielewi. One time nini? Ni ajenda yani Roma nayo hano pwani kamana. Ndio maana tunasema kwamba kuze vula kuze zua. Tarehe 10 mwezi wa 8 rais wako huni hani? Rais wako huni hani? Huna sababu najo. Hatusemi tu tamu, tunasema kwa sababu huna manyakamare. Kukira kwa Ruto ni kukira kwa hani kwa mpwani. Kupita kwa Mheshimiwa Ruto ndo kupita kwa mpwani kimaendeleo. Sasa hata yule ambaye alitoka akampisha Mheshimiwa Ruto, ama mnamanya? Mnamanya? Efahani. Yengwa na mfaji. Bevivi amekusanya viongozi kadhaa, ajenda yake ni kuhakikisha kwamba William Ruto harudi katika State House. Alipiga miaka yake 10, lakini saa hii ameanza kuleta viongozi wa pamoja, ajenda yao ni kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Ruto. Mimi nataka niwaambie hivi. Kwanza, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni adui mkubwa wa pwani. Na sababu ni, mnajua ile Kilindi ile? Ama mnamanya KPA?
Kilindi cha Mombasa. Kilindi cha Mombasa ndo uti na mgongo wa uchumi wa pwani. Ukiwa ukitaka kuua uchumi wa pwani, nenda kauwe kilindi cha Mombasa. Wakati alipokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitoa amri ya rais. Unamanya rais ana mamlaka mabomu. Vivi rero akiamba mama undalala ndani, undalala ndani mama. Akiamba hata na iri area wazevala shati nyaruhenia minywe anda minywe vikara jenyu. Maana rais ana nguvu. Akatoa amri akasema kwamba utendakazi wote wa bandari ya Mombasa utolewe Mombasa upelekwe Naivasha. Jakala kavikaliri. Vijana wetu wakafutwa kazi. Wale walikuwa makuli, walikuwa makarani, clearing and forwarding. Hata huyu Joho huyo alikuwa na yadi zake sijui 7 sijui. We Mheshimiwa Joho. Huyu alikuwa ameajiri vijana wengi sana kwa yadi yake inaitwa Portside. Mimi nilifika pale, wale vijana wote ikabidi awaregeshe nyumbani, manake mambo ya clearing and forwarding hakuna tena. Container ikija inatolewa kwenye meli inawekwa juu ya lori, beni maiwe vivi hadi Naivasha. Vijana wetu wakarudi nyumbani. Ile Mombasa ikabaki kama mahame, magofu, ganzo. Ani mama ore kambola ha na naziza kwao na fagio makenda guza kuriao. Ikawa haiwezekani tena. Chausa ni agizo la Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba utendakazi utolewe hapa upelekwe kuriao. Bemu twaretula uchumi wa pwani. Mnamanya kutulani. Kutulani kwendaje? Zondu udebe zifinywe vivi tazisiendeka ziloheri. Aretula uchumi wa pwani. Vijana wetu wakabaki majumbani. Alipoingia mamlakani Mheshimiwa Ruto, agizo la kwanza baada ya kuapishwa kama rais, alisema kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa uregeshwe mara moja. Leo hii ukienda kwa yadi ya Mheshimiwa Joho utapata vijana wengi sana pale wamerudishwa kazini, na yadi zingine azipata ni hani ni sisi. Chausa ni William Ruto kukeresi na kuhenza mupwani. Tumepata rais ambaye anajali maslahi ya mpwani, ambaye anajua changamoto za mpwani ni nini na yuko tayari kutembea na sisi. Gonyare heno gomaimai akwenda kusanya atu wa one term. Maana kilongozi wa kwao ni hani niye mutiriri. Ndo maana Kilifi South na pwani kwa jumla hazevula hazezua kura ya mwaka uzao zose hapwani nizendehi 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 ndo kilaga nacho ndo kilaga na Kilifi South. Ajenda ya hiri, ajenda ya hiri. Haya vijana, Mheshimiwa Ruto hatarudi kipindi cha pili kutumia mapanga, mabunduki na marisasi. Andao ni kitu kifuatano kura. Kura. Ikiwa hii maendeleo hatutaki isitike mwakani, ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Ruto amerudi kitini. Na kuya kihini ni kura za kwehu zizapigwa mwanzo ni nyingi ngonya zizampigira. Kitu ambacho sisi kama viongozi kinatubabaisha na kinatutia wasiwasi ni idadi ya kura za pwani. Milioni 2 hakeye. Milioni ngahi? 2 hakeye. Hata kala hunda muja yuno, hunda muja na milioni 2. Kwa hivyo ajenda ya pili ni kuhakikisha kwamba kura ya mpwani imetoka milioni 2 tumeisukuma mpaka milioni 4. Na inawezekana kwa sababu idadi ya watu hunayo. Kale ni kujala ani mama manajala. Kale ni kuinga atana manainga. Bojo kale ni atu hunao.
Sababu moja kwa nini kura zetu ni chache, ni milioni 2, ni kwa sababu tuna watu wengi ambao wana vitambulisho lakini hawataki kuchukua kura. Kwa hivyo mimi nawaomba nyinyi viongozi ambao mko hapa, mkitoka hapa, na tunafanya kazi na administration, maana watu wa nyumba kumi maha, wazee wa vijiji wako hapa, machifu, sub chief, ACC, DCC, watu wako hapa. Maana mkutano unawahusu sana. Ajenda ya kwanza ni wale wote ambao wana vitambulisho tuhakikishe kwamba wamekata kadi za kura. Na kwa sababu tukiwaambia mwende maofisini mkachukue vitambulisho mtachukua muda, tumezungumza na administration. Vile vitambulisho vyote ambao viko maofisini vitolewe, vipelekwe kijijini, videngereshwe vilimati, vifike kwa mzini kuko. Na wakati unapatiwa kitambulisho chako unakata kura. Kitambulisho na kata kura, kitambulisho na kata kura. Wale ni wale ambao wana vitambulisho na wana kadi za kura. Wale ambao wamefikisha umri wa kupata kitambulisho na hawajachukua kitambulisho, ariona uhunaza. Kuna machine ambazo zitakuja toka Nairobi, zile ambazo unapigwa picha, unaona vidole, jona hendwa visual, cho kinaochwa kareko Nairobi. Hata ukigonya muhondo kiza fika hakelefi. Zinaitwa live capture machines. Wazungu mana ambavyo. Hizo mashini zitakuja hapa Kilifi na zinangira kwa mizini kuku. Chausa funa mala kura za pwani ziendeze zikale nyinji. Na zizi kura huna ajenda nazo. Ajenda ya kwanza ni mwaka ujao mwezi wa 8, kura zote ambazo zitakuwa nyingi hapo pwani ziende kwa nani? Kwa Mheshimiwa Ruto. Baada ya Ruto za kira hata zapishwa hata napiga kipindi cha hiri funda uya haha. Mimi na ndugu zangu tutarudi hapa sisi. Maana ni mama kala ni mimba hata ninu mnagwira mimba ndojo sojo. Kala ni miezi 9 mnamanya kuvura miezi 9 ndojo sojo. Kala ni utsungu mnamanya utsungu. Ukangba piga za chini mnavimanya. Kama ndima kushala maraisi. Kama ndima wakatuza fika atua pwani. Wakati umefika pwani hii. Baada ya Mheshimiwa Ruto ametoka, tumefika 2032. Wakatuza fika malole pwani nao. Kaidimikika. Umanya ujinga ni maisha, lakini kila siku isare kwako manya kumujinga loheri undia ndundu umbotiotio. Ndo maana tunasema kwamba baada ya Ruto kuondoka 2032 kiti itakuwa wazi na malani auzi ya pwani anoatana kama vile kwa marais ano muloleni uya mvuri kaviri kwa rais you know Joho, you know Mung'aro. Ikiwa ni urais, tuna watu tajriba, wana tajriba ya kuwa rais, lakini kwa sababu kura zetu ziko chini, wakati munji nukala kafuna kibavu cha kwamba na mala urais. Maana kude mkwa mala urais gonya kazi yake kwako kaka na kitu. Ndo maana kura hizi tuna ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni kumpitisha William Ruto mwezi wa 8 mwakani. Baada amepiga mpaka 2032, tutarudi hapa nyumbani kupanga mambo. Nyinyi saa hii mmeanza kusikia mambo ya deputy president, kiti ya deputy president. Ukienda Luo Nyanza wanakihitaji, ukienda Western mana kimala sino kadi kukimala eh? Lani kukimala ni fukale na noni, fukale na kura za kwaihu eh? You know Mung'aro kade mokala deputy president yun. Huyu Joho hafai kuwa deputy president eh? Maana kala ni pesa anazo nyingi ajabu.
Hata ninu vivi rero mdau katototo, maana mtanafika. Lakini hawezi kutangaza ikiwa kura zetu ni nini? Ni chache. Ndio maana tunasema hivi, hii kura ya pwani hii ifikapo Disemba, ikiwa imepanga vizuri, kiti cha urais tutangoja mpaka 2032. Lakini eti kura ya mpwani ifikapo Disemba imezidi, imekuwa nyingi, sisi tutaanza mdahalo tofauti hapa. Hii 2027, hii kiti ya deputy president tutaitafuta. Hatutangoja huko mbele. Manake kura zetu zitakuwa nyingi na zote zinaenda kwa Mheshimiwa Ruto. Hunda kimala, hunda kimala. Ha? Lakini mwanzo ni noni? Ni kura zetu. Manake ikiwa tuna kura nyingi na zote tunampelekea Mheshimiwa Ruto, kwa nini tutafute huu deputy president? Kwa nini? Manake deputy president ni mtu ambaye anamletea kura za kutosha Mheshimiwa William Ruto. Na ikiwa tuko nazo za kutosha za kumsaidia awe rais, kwa nini tutafute kiti ya deputy president? Lakini hao yote yatakuja ikiwa nini? Tutakata kadi, tupate kura, na kura zetu zitoke milioni 2 hadi milioni ngapi? Milioni 4. Tukifanya hivyo, pwani hii itaheshimika. Tutamregesha Mheshimiwa Ruto na maendeleo yataendelea kufanya nini? Kuja hapa nyumbani. Na mala atwa Kilifi South munambire baada ya Joho Mvurya na ngine kunena nami ku dokola nami, nataka mniambie kauli inokurea Ruto ano Kilifi South ihaha kaiho nianga hima namba tutam kwa Mheshimiwa Ruto. Nataka nione mikono ya tutam, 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 tutam. Nizamba mino. Nizamba zendazo mahundani kazikosa makongoro. Zapiga zizo hariahu. Nataka niregelee tena, maana usirito nyuma. Ni wangapi wanasema tunaenda na Mheshimiwa William Ruto? Alama ya tutam Kilifi South. Tutam, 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 tutam. Sisi tukirudi kule Nairobi tutasema tulikuwa na mkutano na viongozi wa mashinani Kilifi South na wakakata kauli kwamba wao ni tutam na wataenda mashinani kueneza injili ya tutam. Ndojo sojo. Ndo kilagane cho. Ndo kilagane. Hawa vijana wetu, mavijana, sisi tumeongea na hawa ndugu zangu hawa, na tutarudi hii Kilifi South, hususan kukaa na vijana wetu ili tuzungumze masala yao, tuwaweke sawa, ili mwakani sote tukisema twende funaenda mbele. Ni karakara. Ni karakara Kilifi South. Ndo kilagane kwa visho. Maana nikimaregeza kina mama tunakuja kwenyu, sisi twaja hapa. Unamanya hinde hinde ni kilagane. Hinde hinde ni kilagane. Hinde hiko si kilagane. Kwa visho sino unamala hutarize vivi. Nataka tufanye hivi. Unamanya magude. Magude mnagamanya. Na makubo. Makubo mnagamanya. Makubo gandi maka kalala ha. Ringmenga hari yao, ringine ha, ringine muhiu. Gakaanza ku nena. Mundimo kama ni mwenga, lakini mahao. Maana namba kubo, kubo nyango bo. Unamba ni mwenga kuzi ni mahahu. Chausa malagana. Vikara twa Kilifi South. Mombasa indanza hiyo. Gudera kwanza rindanza ho Mombasa. Rinamba kubo. Rikiza hano Kilifi mrambaze. Ifika Tana River. Kubo nyango bo vizago makamari.
Manake msimamo wa Taita Taveta ndo msimamo wa Mombasa, ndo msimamo wa Kwale, ndo msimamo wa Kilifi, ndo msimamo wa Tana River, ndo msimamo wa Lamu. Huo ndo msimamo wa pwani yetu. Huzaelewana? Kwa moro wa one term ukifika haha au zenukala yomuzekuza nao ni nyalamu hiyo uyani na hiyo. Manake ndani ya one term ni hasara tu ha pwani, lakini ndani ya tuta ya Mheshimiwa Ruto ndo kuna maendeleo na tumeyaona na macho, si hadithi. Kwa hivyo viongozi wa mashinani, mimi nataka mkirudi kule nyanjani, ujumbe huu muhirike, halafu mfanye kazi na haya administration kwa mambo ya kadi za kura. Mundavienda bagaga manji hedu machache hos fukulirezulu. Haya Keni, mana nyamburani ya kwako hiyo. Asante sana ndugu yangu.
Vuoni rangu. Asante, makofi kwa spika wetu jameni. Mimi ninafahamu muda umesonga sana. Your Excellency, the former governor of Kilifi, Speaker Amason Jeffah Kingi, Your Excellency, former governor Waziri Joho, magavana